جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا ربي يا رب نسألك صلاة مقبولة، يا رب نسألك حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا، نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين ولا مفتونين. اللهم اجعلنا خير عملنا خواتمها وخير أيامنا يوم لقائك، وارزقنا قبل الموت توبة، وارزقنا عند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. آمين آمين آمين. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله وادخل بها قبري، لا إله إلا الله واحلو بها وحدي، لا إله إلا الله وألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان ورحمة عيسى وبساطة يحيى وصبر أيوب. قال الله تعالى في تنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، إلى آخر الآية. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari zetu zinaendelea kama tulivyotangulia kusema katika darasa yangu ya mwisho katika msikiti huu. Niliweza kuwaelezea masala ya tauba, kisha insha Allah tukasema Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja tuje tuzungumzie limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini sisi tunaomba dua zetu na hazijibiwi. Tukasema matat qulubukum fi ashra, ya kwamba nyoyo zenu zimekufa katika masala 10. Kuna mambo 10 ambayo sisi wanadamu hatutaki kufanya, Ndiyo maana inakuwa ni sababu ya dua zetu hazijibiwi. Nakumbuka haya ndiyo masala tuliweza kuachana hapa, na hivi leo tena nimekuja, lakini nawaombeni subra, kwa sababu wakati unapotaka kumwandalia mwenzako zawadi, basi huwa unamwandalia zawadi yenye kupendeza, wenyewe wanasema zawadi nono. Kwa hivyo maudhui haya nawaombeni tena munivumilie kidogo. Insha Allah bado tuko pamoja, tutakuja tuzungumzie masala haya, limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini sisi tunaomba dua zetu na hazijibiwi. Leo nitawaombeni masikio yenu tuweze kupata chakula tofauti, tuweze kuzungumzia kisa miongoni mwa visa ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'an. Na kisa hichi ambacho ningependa kuzungumzia leo, nitatumia hiki kipengele cha aya ambacho kinapatikana katika Suratu Tauba, sura ya 9 aya nambari 30. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qalat alyahudi Uzair ibn Allah. Mayahudi wanasema Uzairi ni mtoto wa Mungu ama ni mwana wa Mungu. Wa qalat an-nasara al-masihu ibn Allah, na manasara ama Wakristo nao wanasema ya kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Sasa limadha qalu hadha al-kalam, kwa nini wanasema maneno kama haya? Hivi ni visa viwili ambapo insha Allah na azma kuzungumzia leo katika msikiti huu. Kwa nini Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu, na kwa nini Wakristo wanasema ya kwamba Isa ni mwana wa Mungu? Na nina imani kupitia visa kama hivi insha Allah tutaweza kupata faida ndani yake, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, hivi visa ambavyo viko ndani ya Qur'ani sio visa vya alif holela holela, la, bali hivi visa ambavyo viko ndani ya Qur'ani vina mazingatio ndani yake. Kwanza kabisa msikilizeni Mwenyezi Mungu anasema nini katika suratu Ali Imran, sura ya 3 juzuu ya 3 aya nambari 33. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'dhaha min ba'dhin wallahu sami'un alim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررة فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Haya ni maneno ambayo yanapatikana katika suratu Ali Imran, sura ya 3 juzuu ya 3 aya nambari 33. Tunapotaka kuzungumzia kisa cha Uzair na kadhalika tunapotaka kuzungumzia kisa cha Nabii Isa, itatubidi kwanza kabisa tuanze kuzungumzia familia yake Nabii Isa, ukoo wake Nabii Isa, ili tuweze kumtambua vizuri Nabii Isa, kwa sababu na imani katika msikiti huu hapa tulipo kuna wengine ambao walikuwa sio Waislamu lakini wakasilimu. Sasa waliposilimu Wakasoma Uislamu pengine masala ya sala na masala tofauti tofauti, lakini bado baadhi ya watu hawajamtambua Nabii Isa, ambao wasiokuwa Waislamu wanamuita Yesu, nao wazungu wanamuita Jesus, nao wa Brazili wanamuita Bebeto. Ni huyo huyo mtu mmoja, lakini sisi Waislamu tunamfahamu kwa jina la Nabii Isa. Kisa chake ni vipi? Isma'u, tegeni masikio musikilize vizuri. Allah anasema kwa aya hizi ambazo kwamba nimesoma sasa hivi, inna Allaha astafa Adam wa Nuh, hakika ya Mwenyezi Mungu alimchagua baba yetu Adam, kisha akamchagua Nabii Nuh, wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Vile vile akachagua kizazi cha Ibrahim na akachagua kizazi cha Imran juu ya walimwengu wote. Hapa katika aya hii ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja watu wanne. Amemtaja Nabii Adam, akamtaja Nabii Nuh, akamtaja Ibrahimu na kizazi chake, vile vile akamtaja Imrani na kizazi chake. Katika hawa watu wanne, insha Allah mimi nitamzungumzia huyu mtu wanne, ndiyo mahsusi ama ndiyo mada yetu ya leo, ambaye jina lake anaitwa Imran. Imran, watukufu wa Islam, wako Imrani wawili. Imrani wa kwanza ni baba yake Nabii Musa na Harun. Nabii Musa kadhalika baba yao alikuwa anaitwa Imran. Imrani wa pili ni baba yake Mama Maryam, ama ni babu yake Nabii Isa. Leo sisi Waislamu alhamdulillah tunamjua babu yake Isa yuaitwa nani. Babu yake Isa anajulikana kama Imran, lakini cha ajabu asiyekuwa Muislamu hawezi kukwambia babu yake Nabii Isa anaitwa nani. Anaitwa Imran. Allah anasema dhurriyatan ba'dhaha min ba'dhin wallahu sami'un alim. Hicho ni kizazi cha wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kujua. Kwa sababu Imran yeye alitokea kwa mlango wa Nabii Suleiman, na Nabii Suleiman alitokea kwa mlango wa Ibrahim, ambaye Ibrahimu katika wanawake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Ismaili, mwingine anaitwa Ishaq. Kwa hivyo kwa kizazi cha Ishaq alitokea Nabii Suleiman, kwa kizazi cha Nabii Suleiman alitokea mtu huyu anajulikana kama Imran. Allah anasema dhurriyatan ba'daha min ba'dhin wallahu sami'un alim. Hicho ni kizazi cha wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kujua. Allah akaendelea kusema idha qalat imra'atu Imran, kumbukeni pale aliposema mke wa Imran, ismuha Hinna au Hanna. Mke wa Imran alikuwa anaitwa Bibi Hinna, ama unaweza sema Hanna, yote ni sawa, Bibi Hinna ama Hanna. Mwanamke huyu hakuweza kupata mtoto, hajashika mimba, ikawa yeye anatamani ingawa siku moja aweze kuwa mjamzito apate mtoto. Alikaa chini ya mti. Siku hiyo alikaa chini ya mti, akasikia ndege analia katika kiota. Alipotazama akaona ndege analisha watoto wake chakula, yani analisha watoto wake wadudu, ndio chakula chao. Kwa hivyo na yeye Bibi Hinna alipotazama akasema, kama Allah ameweza kumruzuku ndege kupata mtoto, mimi mwanadamu ni bora zaidi kuliko ndege. Kwa hivyo na mimi pia itabidi aniruzuku mtoto. Lakini mtoto ambaye alikuwa anaomba Bibi Hinna, anataka mtoto wa kiume badala ya mtoto wa kike. Anasema kumwambia Allah, naomba, napenda ngaa unijalie mtoto wa kiume ili muharrara, ili nimtoe wakfu, awe anafanya kazi yako ya Allah. Bibi Hinna anataka mtoto wa kike ili awe imam, awe kiongozi wa dini katika msikiti ulioko Palestine. Bibi Hinna anataka mtoto wa kike ili afanye harakati za da'wa, ili afanye kazi ya Allah. Hataki mtoto wa kike, anataka mtoto wa kiume bimaana. Sasa Allah anasema falamma wada'atha, lakini pindi alipokuja kuzaa mtoto wa kike, qalat, alisema kwa masikitiko, rabbi inni wada'tuha untha, hivi Mola wangu mimi nimezaa mtoto wa kike, natamani mtoto wa kiume, lakini leo nimezaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu tayari alikuwa anajua yule aliyemzaa.
Allah alisikia maombi yake ya kwamba yeye anataka mtoto wa kiume badala ya mtoto wa kike, lakini Allah alimjalia mtoto wa kike badala ya mtoto wa kiume. Ni kama sisi katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, baba mtu anamwambia mke wake, mke wangu mimi ukinizalia mtoto wa kiume nitakununulia simu tena ya Nokia yenye kamera mfano wake. Tena anamwambia mke wake, wewe ukinizalia mtoto wa kike wewe nitakununulia gora ya leso, tena una maana yoyote, lakini mtoto wa kiume ukinizalia nitakununulia simu ya kamera, pengine simu yake ni ile Nokia ile 3310 mfano wake, yani si simu ya bei ghali. Sasa anamsifia mkewe ili ngaa azae mtoto wa kiume. Yani baadhi yetu sisi wanaume tunaona kana kwamba basi tunapomwambia mke zaa mtoto wa kiume, pale pale atazaa mtoto wa kiume. La, haya ni majaliwa yanayotoka kwa Allah. Kuna wengine wetu ambao wameoa lakini bado hawajajaliwa kupata mtoto ama watoto. Haya pia ni majaliwa ya Allah. Kuna wengine wetu wameoa lakini mkewe kazaa watoto wa kike wote nyumbani. Haya ni majaliwa ya Allah. Kuna wengine nao wamejalia watoto wa kiume wote. Haya ni majaliwa ya Allah. Kuna wengine wamechanganyiwa, yani waume na wanawake kwa mwanamke mmoja. Haya pia ni majaliwa ya Allah. Sasa anasema Rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu mimi nimezaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at walaisa dhakaru kal untha, na mwanamume si sawa na mwanamke. Maneno haya anasema Bibi Hinna, anasema mwanamke niliyomzaa si sawa na mwanamume. Na ni kweli, kwa sababu yeye anataka mtoto wa kiume ili awe kiongozi, afanye harakati za Allah. Mwanamke anaweza kufanya harakati kama hizi? Je, mwanamke anaweza kuja kuwa kiongozi msikitini? Mwanamke anaweza kuja kuwa imamu msikitini? Mwanamke anaweza kuja msikitini akadhini? La. Kuna baadhi ya mambo ambayo mwanamke amezuiliwa asifanye masala kama hayo, na amezuiliwa kwa sababu ya mambo yake mwenyewe, kwa kuchungiwa hadhi yake mwenyewe. Manake ingelikuwa balaa mwanamke akija msikitini kuja kuswalisha, ama mwanamke aadhini msikitini. Kuna wanawake wengine wamejaliwa sauti nzuri. Sasa wewe waonaje mwanamke ameruhusiwa kuadhini msikitini? Wewe waonaje? Wengine wangesema mimi kuanzia leo nitaswali chaani, maanake chaani pale Fatuma akiadhini basi kanimaliza. Anasema mimi siswali tena msikiti Nuru, naswali chaani. Tena watu vijana mtaani wanaulizana, nani kaadhini? Amina. Kama ni Amina mimi siendi. Angeadhini Fatuma mimi ningeenda, maanake angeswali mbele mbele pale, ndio angekimu akaswali mbele mbele. Lakini angalia hayo yote Allah ameyaficha, amefanya mwanamume ndio awe kiongozi. Anasema walaisa dhakaru kal untha, na mwanamume si sawa na mwanamke. Lakini hakuvunjika moyo. Wa inni sammaituha Maryam, lakini mimi nampatia jina lake Maryam. Akamwita mtoto wake Maryam. Nini maana ya Maryam? Wanatuambia maana ya Maryam ni mtumishi wa Mungu. Ukisikia msichana au mama ama mwanamke anaitwa Maryam, maana yake ni mtumishi wa Mungu. Wajua haya majina yako na maana, na tujaribuni kuwapatia watoto wetu majina mazuri mazuri. Katika Qur'an, Bibi Hinna alipopata mtoto akamwita mwanawe Maryam, jina zuri, mtumishi wa Mungu. Angalia, kuna wengine wanaitwa jina Said, maana yake bwana. Muhammad, majina mazuri. Salim, maana yake amani. Hebu tutoeni majina kama haya, Fatima, Amina. Lakini nakumbuka siku moja nilipokuwa natoka Sudan, nilipofika pale Lokichogio, yani Lokichogio ni mpaka wa Kenya na Sudan. Kuna Mturkana mmoja nimuuliza katika muhadhara, jina lako nani wewe? Akasema mimi naitwa Korokoronye. Yani jina hilo jamani. Lakini katika mujtamaa wetu leo mtu anapata mtoto anamwita mwanawe jina Shida, anamwita mwanawe jina Tabu, anamwita mwanawe jina Matatizo. Na majina haya ndiyo majina ambayo tutaenda kutumia wapi? Peponi. Ikiwa wewe watu wamekuzoea hapa wanakuita Tabu, Shida, Masumbuko, basi pia huko utaenda utaitwa Masumbuko. Jamani, peponi hakuna masumbuko yoyote. Peponi ni mahali pa kustarehe. Kwa hivyo Qur'ani inaleta picha wazi ya kuwa Bibi Inna alimwita mwanawe jina zuri Maryam. Kwa hivyo na sisi pia tuwaite watoto wetu majina mazuri mazuri. Wa inni sammaituha Maryam Wa inni u'iduha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Tena akamwombea dua mwanawe, akanyanyua mikono akasema, Mwenyezi Mungu, hebu nakuomba mlinde mwanangu huyu, mwanangu Mariamu mlinde kutokamana na shaitani. Tena mlinde mwanangu na kizazi chake huyu mwanangu kutokamana na shaitani aliyeepushwa mbali na rehema zako. Hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa wakati sisi tutakapojaliwa kupata mtoto ama watoto, basi tufanye haraka kumwomba Mwenyezi Mungu dua mbalimbali ili watoto hawa wetu waweze kukuzwa katika makuzi mema. Lakini leo mtu amepata mtoto, kitu cha kwanza baba na mama wanakaa wanashauriana juu juu kuhusiana na birthday ya mtoto. Mume anamwambia mke wake, sasa mke wangu umezaa mtoto wa kike. Mke anasema naam, nimezaa mtoto wa kike. Sasa birthday yake lini? Mtoto wa kike anafaa anunuliwe nini? Midoli, anunuliwe vitu vya kuchezea. Yaani wazazi tayari wanakaa wanashauriana jinsi watakavyoweza kufanya mwanao astarehe, wamfurahishe mwanao. Lakini katika Qur'ani tunapewa mafunzo kupitia na hichi kisa. Bibi Hinna alipompata mwanawe Mama Mariam, kitu cha kwanza alichofanya alimwombea dua mwanawe ya kwamba yeye mwanawe aepushwe mbali yeye na kizazi chake atakachokizaa kutokamana na ibilisi aliyeepushwa mbali na rehma za Allah. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, akamkubalia Mwenyezi Mungu kwa kabuli njema. Wa ambataha nabatan hasanan, vile vile Allah akamkuza Mariamu kwa mamkuzi mema. Allah akawa anamlea Mariam. Anamlea vipi? Anamlea kupitia mikononi kwa Zakaria. Allah anasema wakafalaha Zakaria, Nabii Zakaria alikuja akawa mlezi wake. Hapa kuna habari ndefu sana kwa nini Nabii Zakaria alimlea Mariam. Kuna habari ndefu, lakini kwa kuwa kisa chenyewe ni kirefu na tunataka kumzungumzia pia mtu mwingine Uzair, kwa hivyo lazima ni katikati baadhi ya mambo, tutafute yale mambo ambayo yako na faida zaidi kwetu sisi ili tuweze kuyazungumzia masala kama hayo. Anasema wakafalaha Zakaria, Allah akafanya Zakaria awe mlezi wa Mariam. Lakini cha ajabu, wakati Zakaria anamlea Mariam, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila wakati Nabii Zakaria anapoingia kwenye chumba cha Mariamu cha kufanyia ibada, Zakaria akiingia katika chumba cha Mariamu, wajada indaha rizqa, anamkuta Mariamu pale yuko na chakula anakula, ilhal Nabii Zakaria bado hajampelekea chakula. Sasa Nabii Zakaria anashangaa, anamuuliza Mariam, ya Mariam, ewe Mariam, anna laki hadha, hiki chakula umekitoa wapi? Mimi mwanangu sijakuletea chakula, naona tayari umepata chakula, umekitoa wapi Mariam? Ndugu zangu Waislamu, hapa tunafundishwa wakati wewe ukimwona mwanao katika rumu yake, mwanao labda kaleta TV, kaleta mashini ya video, kaleta redio, basi wewe una haki kumuuliza kama mwanao, mwanangu, TV hii umeitoa wapi? Mwanangu, nguo hii umeipata wapi? Mwanangu, mashini hii ya video umeipata wapi? Haya ndiyo mafunzo tunayopata ndani ya Qur'an. Lakini leo katika mujtamaa wetu mtu ama mtoto anapata vitu tofauti tofauti, lakini mzazi ama wazazi hawashughuliki kuuliza mwanangu, umepata wapi kitu kama hiki. Allah anatuambia Zakaria alimuuliza Mariam, ya Maryam, ewe Maryam, anna laki hadha, umekipata wapi hiki chakula? Mariamu anasema huwa min indillah, hiki chakula kimetoka kwa Allah, Allah kaniletea. Inna Allaha yarzuku man yashau bighairi hisab, hakika ya Mwenyezi Mungu humruzuku mtu bila ya hisabu yoyote. Yeye Allah humruzuku tu, ataturuzuku insha Allah tutakapokuwa tunashikamana na maamrisho yake insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni habari kwa ufupi katika suratu Ali Imran juzuu ya 3 aya nambari 33. Sasa Mariam analelewa na Nabii Zakaria.
Hebu tumwangalieni Mariamu katika hali ya usichana wake, mambo yalikuwaje? Tazameni katika suratu Maryam. Hii ni sura ya 19. Nitasoma juzuu ya 16 aya nambari 16. Allah anasema maneno yafuatayo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Kuendelea ana aya nyinginezo. Allah anatusimulia kisa cha Mama Maryam katika Quran, katika suratu Maryam sura ya 19 juzuu ya 16 aya nambari 16. Allah anaanza kusema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Mtajeni Maryam katika kitabu hichi cha Quran pale alipojitenga na jamaa zake akaenda sehemu za mashariki. Ndugu zangu Waislamu, Mariamu ndiye mwanamke peke yake aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina. Hakuna mwanamke mwingine aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina isipokuwa Mariamu huyu tunayemzungumzia habari zake. Wako wanawake ambao wametajwa ndani ya Qur'an, lakini si kwa majina bali kwa sifa zao. Mtazameni mke wa Abi Lahab. Allah anasema katika Qur'an, wamraatuhu hammalatal hatab. Ameonesha ishara ya kwamba wamraatuhu, na mke wake Abi Lahab, lakini hakutajwa jina mke wa Abi Lahab. Mtazameni mke wa Firaun, ametajwa ndani ya Qur'an, lakini hakutajwa kwa jina, ametajwa kwa sifa tofauti tofauti. Kwa hivyo wako wanawake waliotajwa ndani ya Qur'ani lakini si kwa majina, isipokuwa Mama Maryam peke yake ametajwa ndani ya Qur'ani kwa jina. Kwa nini wanawake hawakutajwa ndani ya Qur'ani kwa majina yao? Kwa sababu mwanamke mwenyewe ni pambo. Jina lenyewe hili la mwanamke pia ni pambo. Hata jina la mwanamke pia ni pambo. Inaonekana wewe ukioa hata jina la mkeo pia lifiche. Lakini watu wanaelezea mpaka majina ya wake zao. Bwana, mimi naoa Zubeda. Mwingine anahadithia, mimi bwana, mimi naoa Firdaus. Sikiliza jina lenyewe la peponi hilo bwana. Yaani wewe unasifia mkeo. La, lazima uwe na wivu na mke wako. Majina yao pia ni mapambo, umbile lao pia ni pambo, sauti zao pia ni pambo. Ndio maana mwanamke amewekwa katika hali ya stara ya mapambo, anafichwa. Sasa mwanamke hakutajwa, yani wanawake hawakutajwa majina yao kwa sababu kama hiyo. Lakini Mariamu ametajwa. Kwa nini ametajwa? Kwa sababu watakapouliza watu, huyu Mariamu kazaliwa, huyu Nabii Isa kazaliwa bila ya baba, sasa atakuwa mwana wa nani? Kwa sababu Mariamu kamzaa Nabii Isa bila ya kuingiliwa na mwanamume yote, sasa atakuwa anaitwa mwana wa nani? Ndio Allah akaleta majibu haya katika Quran. Watakapokuuliza ama watakapouliza watu ya kwamba Isa ni mwana wa nani, basi itakuwa ni Isa mwana wa Mariamu. Kwa hivyo ametajwa Mariamu ili kuthibitisha kwa kauli yake Allah ya kwamba watu wakiuliza Isa ni mwana wa nani, ije kauli Isa ni mwana wa Mariamu. Ndiyo sababu kubwa. Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilaiha ruhana. Akaeka pazia Mariamu kujikinga na jamaa zake, kisha akaenda sehemu za mashariki. Ndugu zangu Waislamu, fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilaiha ruhana, akaeka pazia kujikinga nao jamaa zake. Kisha Allah anasema tukamtuma miongoni mwa roho zetu ambaye ni malaika Jibril. Malaika Jibril anatumwa na Allah aende kwa Mariamu, Wakati anaenda kwa Mariamu, fatamathala laha basharan sawiya, alijimithilisha katika umbile la mwanaadamu aliye kamili wakati anaenda kwa Mariamu. Mariamu alipoona mtu anakuja hakujua ya kwamba ni malaika, kwa sababu mbele yake anaona umbile la mwanadamu lililo kamili, lakini kumbe alikuwa ni malaika kajimithilisha katika hali ya mwanadamu. Mariamu alipoona mtu anakuja, qalat, alisema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, hakika yangu mimi najilinda na Mwenyezi Mungu na wewe, ikiwa kweli wewe unamwogopa Allah, nenda zako. Mariam anamfukuza malaika, hakujua ya kwamba ni malaika, anaona ni mtu anamkurubia, anajongea karibu naye. Kwa hivyo Mariamu anamfukuza. Kwa nini anamfukuza? Kwa sababu anaona huyu mtu anakuja sehemu ambayo kuna mwanamke peke yake. Na Bwana Mtume alisema maneno kama haya, tazama katika Sahihul Muslim, katika hadithi hii ambayo kwamba Abu Huraira anasema katika hadithi nambari 1341, la yahluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma shaitan, hawipweke mwanamume na mwanamke kukaa pamoja isipokuwa watatu wao na shaitan. Mwanamke akikaa na mwanamume ambaye kwamba sema haramu yake, basi watatu mumekaa na shaitan. Leo ni wangapi wangapi ambao tunaona akina mama vibarazani wamekaa na wanaume wengine, na pengine mwanamke ni mke wa mtu. Mwanamke amekaa kibarazani, anakuja mwanamume mwingine anakuja pale, anatia naye story, eti ni jirani yake, anazungumza naye, na ilhali umekaa na mke wa mtu au umekaa na binti wa mtu katika baraza, katika nyumba ya watu. Mtume anasema wewe ukikaa na binti wa mtu, basi watatu umekaa na sheitani. Sasa mama Mariam anaona mtu anakuja, anasema la, kama unamwogopa Mungu nenda zako. Pale pale malaika akajitambulisha, qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, hakika yangu mimi ni mjumbe wa Mola wako, mimi si mwanadamu, mimi ni malaika, nimekuja hapa ili nikupe mwana mtakatifu. Wewe Mariam utazaa mtoto mtakatifu. Angalia Quran inaleta habari nzito. Malaika anamwambia Mariamu utazaa mtoto, tena kaja katika umbile la mwanadamu. Hii ni hikma ya Allah. Wewe waonaje Allah amtume malaika katika umbile la malaika? Angemtuma malaika Jibril katika umbile lake la malaika, kisha akamjilia Mariamu pale, basi mambo yangetendeka ni mawili. Wakati Mariamu akiona malaika jinsi alivyo mkubwa, imma angezimia au angekimbia, angetoroka. Lakini kwa hikma ya Allah, Allah akamtuma malaika katika umbile la mwanaadamu, kwa sababu akiona mwanaadamu, akiona mtu anakuja, atajua hiki ni kiumbe ambacho kwamba nakifahamu mimi, huu ni mwanadamu mwenzangu. Hii ndio hikma kubwa ya Allah kumtuma malaika Jibril katika umbile la mwanaadamu aliyekamili. Wakati kuna mahojiano baina ya malaika na baina ya Maryam, Mariamu akamuuliza malaika swali. Qalat, anamuuliza nini? Anna yakunu li ghulamun, nitawezaje kupata huyo mtoto? Wewe unasema mimi nitazaa mtoto. Anna yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya, nitawezaje kupata mtoto ilhali mimi sijaolewa, sijaingiliwa katika njia ya ndoa, wala mimi si mwanamke mzinifu? Huyo mtoto nitampata vipi? Qala, malaika anasema kumwambia Maryam, qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin, amesema Mola wako hilo ni jambo rahisi sana kwake. Ni kama vile unavyosema Maryam ya kwamba hujaingiliwa wewe wala hujaolewa wewe, lakini Allah Mola wako anasema hilo ni jambo rahisi sana kwake. Walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya, na tunafanya hivi Mariamu ili wewe apatikane kiumbe ambacho kwamba ni miujiza kutokamana na sisi. Yani Allah anamwambia malaika, mwambie Mariamu ya kwamba Mariamu utazaa mtoto ili iwe miujiza kwa watu, tena wa rahmatan minna, na ni rehema inayotokamana na sisi. Wa kana amran maqdiya, na hili ni jambo tayari limekwisha ridhiwa.
Allah ameshapitisha hii hukumu ya kwamba Mariamu utazaa na utazaa. Pale pale Allah anasema fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya, akachukua mimba ile. Wanawazuoni wengine wanatuambia malaika alimpulizia Mariamu, alipompulizia upepo ule ukapita kwenye kifuko chake cha nguo, basi akawa ana ule ujauzito, akabeba ile ujauzito akaenda sehemu za mashariki. Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya, akachukua ule ujauzito akaenda sehemu za mbali kabisa ili watu wasimuone, kwa sababu watu mtaani wanajua Mariamu ni mcha Mungu, Mariamu anasali, Mariamu anafanya ibada tofauti tofauti. Leo Mariamu yuko na ujauzito na yeye hajaolewa. Sasa alipokuwa na ile mimba akaenda nayo sehemu ya mbali sana watu wasimuone. Faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhlat, ule uchungu wa kuzaa sasa. Wakati Mariamu anataka kumzaa Nabii Isa, alienda sehemu kuna mtende, kuna shina la mtende, lakini mtende wenyewe ulikuwa ni mtende uliokauka. Alienda akategemea mtende ambao ulikuwa umekauka. Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhlat qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ya laitani, Mama Maryam anasema kwa uchungu wa kumzaa Nabii Isa, laiti mimi Maryam mitu qabla hadha, ningelikufa kabla ya haya, wa kuntu nasiyan mansiya, ningelikuwa nimesahauliwa kabisa. Inaonekana mwanamke wakati wa kuzaa kwake huwa anahisi uchungu mkubwa sana. Mama Maryam wakati anataka kumzaa Nabii Isa anasema laiti mimi ningelikufa kabla ya kunifika haya ya kubeba ujauzito. Tena anasema wa kuntu nasiyan mansiya, ningelikuwa nimesahauliwa kabisa. Hapa kumetumika neno wa kuntu nasiyan. Katika lugha nasiyan, ukiweka ukisema nisyan inakuja maana yani kitambaa ambacho mwanamke anachokitumia wakati wa siku zake za mwezi. Kuna desturi ya kina mama wanaingia katika damu kila mwezi. Sasa kile kitambaa anachotumia wakati huo walikuwa wakitumia kitambaa, saizi kuna mambo tofauti tofauti yametokea. Sasa kile kitambaa kile ndio kimepewa jina hili nisyan. Mwanamke baada ya kukitumia kile kitambaa akikitupa, kuna siku yoyote ambayo anasema lazima nikakichukue kile kitambaa nikitumie tena, nafanya hivyo? La, akikitupa ndio ashakitupa na ndio amekisahau. Sasa kule kusahau kile kitambaa mfano wake ndio kama vile Mama Maryam anavyosema wa kuntu nasiyan mansiya, ningelikuwa nimesahauliwa kabisa. Mfano wake ni kama vile kule kutupa kile kitambaa na kukisahau kabisa. Pale pale wakati anasema maneno yale, fanadaha min tahtiha alla tahzani, sauti ikatoka chini yake Mama Maryam ikimwambia Mama Maryam, alla tahzani, usihuzunike Mama Maryam, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Mola wako amejalia kijito cha maji chini yako. Wakati Mama Maryam anataka kumzaa Nabii Isa, Allah alifanya miujiza akatoa kama mfano wa kijito cha maji karibu na Mama Maryam pale. Kisha tunaambiwa ule mtende ambao kwamba ulikuwa umekauka hauna tende, Allah akauhuisha ule mtende akaunawirisha pale pale, ukawa na afya nzuri ule mtende. Kisha kukatokea tende nzuri nzuri pale ikawa zinaonekana, kukawa na tende ziko pale na kukawa na maji yako pale. Allah anasema ya kwamba qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bijid'in nahlat. Anaambiwa Mama Maryam, wa huzzi ilayki bijid'in nahlat, tikisha shina la mtende. Mama Maryam anaambiwa na Allah atikishe mtende, tusaqitu alayki rutaban janiya, zitakuangushia tende mbivu mbivu zilizo nzuri upate kula.
Hapa kuna hikma kubwa ndugu zangu Waislamu. Mariamu wakati anamzaa Nabii Isa, hakuja mkunga yoyote kuja kumzalisha mama Mariam. Hakukuwepo na mwanamke yoyote kumwambia Mariamu, Mariamu sasa ni wakati wa kuzaa, fanya kadha na kadha. La, hakukuwepo na mwanamke yoyote. Lakini Allah anamzalisha Mariamu kwa njia moja ya hikma hali ya juu sana. Sikilizeni hikma yenyewe inayotumika. Inatumika hapa, wahuzi ilaiki bijid'in nahlat, tikisha shina la mtende mama Mariam. Lazima mama Mariam ili apate zile tende lazima ausuke suke au tikishe tikishe ule mtende. Na katika kuutikisha ule mtende lazima mama Mariam katika kusimama kwake miguu yake aiweke apart, yani aiweke mbali mbali, isiwe together, miguu isiwe karibu. Kwa sababu ukiweka miguu karibu alafu ambiwe atikisha mtende sasa, utatikisha vipi? Utakuwa unasukasuka we mwenyewe ndio unatingika. Lakini ili uweze kutikisha mtende vizuri lazima miguu yako uweke mbali mbali, alafu uushike ule mti vizuri. Tayari mama Mariam ameacha nafasi ya mtoto kupita baada ya steji ya kwanza kuacha kupanua miguu yake. Na ndio maana daktari ama mkunga anapotaka kumzalisha mwanamke, hatua ya kwanza ya kuzaa, mwanamke kama yule anamwambia mama mjamzito, sasa mama, hatua ya kwanza ni lazima upanue miguu yako ili mtoto aweze kupata kupita. Kwa hivyo Mungu hakumwambia mama Mariam pale pale, Mariam panua miguu. Mariam angeshtuka, haya Mungu wetu leo kachanganyikiwa na ananiambia mimi nipanue miguu. Angalia hikma ya Allah, anamwambia mama Mariam atikishe mtende. Sasa kule kutikisha mtende kumbe ni hikma ya Allah. Mariamu tayari itamlazimu yeye apanue miguu yake ashike ule mtende. Tena anaambiwa wahuzi utikishe, wahuzi utikishe ule mtende. Katika kutikisha mtende lazima inahitajika force, inahitajika nguvu. Usukosiko ule mtende lazima kunahitajika pumzi, lazima kunahitajika pumzi ya kutosha na nguvu za kutosha. Kwa sababu tunaposema pumzi tunakusudia oxygen, hali ya breathing system. Manake mwanadamu anapumua oxygen, ile oxygen inaenda inachoma ile sugar ambayo kwamba iliko katika mwili, basi anapata nguvu za kutosha ya kufanya kazi zake. Ambayo oxygen hii iliyowekwa katika asilimia 21 ambayo inazalishwa na jua kupitia kwenye miti baada ya mambo tofauti tofauti kufanyika. Sasa Allah anasema lazima mama Mariam utikishe mtende, na katika kutikisha mtende lazima kupatikane nguvu. Hatua ya pili, mwanamke kuzaa baada ya kupanua miguu, mwanamke anamwambia mama mjamzito, lazima sasa unahitajika pumzi, unahitajika nguvu uweze kumsukuma huyo mtoto, uweze kumtoa nje. Kwa hivyo mama Mariam ili kupata zile tende lazima ajikamue, aweze kuusukasuka ule mti, lazima anahitaji nguvu za kutosha. Sasa katika hali ya kuusukasuka na kujikamua, mtoto naye anapita polepole, anatoka. Wahuzi ilaiki bijid'in nakhlat tusaqita alayki rutaban janiya. Tena Allah akasema fakuli washrabi wakarri aina, kula hizo tende na unywe hayo maji na litue jicho lako. Mama Mariam anaambiwa kula tende na unywe maji na litue jicho lako. Fa imma tarayinna min albashari ahad faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Na akipita mtu hapa akikuuliza habari ya mtoto huyu, ewe Mariam, eti mtu kapita hapa na kuuliza sasa babake nani huyu mtoto? Basi mama Mariam anaambiwa anyamaze kimya. Faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Aseme mimi nimeweka nadhiri ya kufunga. Kufunga kwenyewe si kama sisi tulivyofunga, la, bali kufunga kwenyewe hatozungumza na mtu yoyote siku hiyo. Mama Mariam aliambiwa anyamaze kimya. Mtu akikuuliza usijibu, nyamaza kimya. Mtu akikuuliza vipi mtoto huyu, usijibu, nyamaza kimya. Hii ni amri ambayo Mama Mariam aliambiwa afanye, usizungumze. Faatat bihi qaumaha tahmilu, akachukua yule mtoto akambeba akaenda naye mpaka kwa jamaa zao, ama mpaka kwa jamaa zake. Alipoanza kuingia mtaani, subhanallah, Udaku wa Islamu haukuanza leo. Udaku ulianza tangu zamani, kwa sababu watu mtaani wanaanza kusema Mariamu huyo ashapachikwa mimba hivi. Hey, kaja na mtoto hapa mtaani. Yeye alikuwa anajitia mcha Mungu sana. Sasa kaja na mtoto hapa, kashapachikwa mimba. Yaani kutakuwa na maneno maneno hapo mtaani. Ndugu zangu Waislamu, Mariam alikuwa analelewa na kijana mmoja anaitwa Yusuf Najjar. Yusuf Najjar alikuwa analelewa katika boma ya Nabii Zakaria, na Mariamu pia analelewa katika boma ya Nabii Zakaria. Kwa hivyo watu mtaani wakawa wanasema ya kwamba huyu Yusuf Najjar huyu ambaye walelewa na Mariamu ndiye kampachika mimba. Watu wakawa wanasema maneno hayo. Faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, ewe Maryam, umeleta jambo linalochukiza kabisa Mariamu. Haya, ma kana abuki mraa sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, baba yako wewe Mariam hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa mzinifu. Hii tabia ya kupata mtoto nje ya ndoa umeitoa wapi Mariam? Watu wakawa wanamuuliza Mariam maswali maswali kama haya. Baba yake ni nani Mariam? Mtoto huyu mvipi vipi Mariam? Watu wanataka kujua mtoto huyo kajaje duniani. Na Mariamu aliambiwa, ukiulizwa swali lolote usijibu, nyamaza kimya. Basi Mariamu kile alichofanya, fa asharat ilay, yeye alionyesha ishara kwa ule mtoto, yani muulizeni huyu mtoto, yani ile ishara bimaana uliza mtoto. Hapa ndio kuna masala mazito. Wewe mkeo amejifungua Coast General Makadara, aje nyumbani umuulize mkeo, vipi mke wangu umejifungua vipi, salama huko? Mkeo anyamaze kimya, alafu akuonyeshe ishara, yani uliza mtoto. Tena mtoto mchanga anakuambia uliza mtoto. Subhanallah. Basi watu kwa hali hiyo, watu walianza kunungunika. Qalu, wakaanza kusema, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wewe Mariamu una wazimu wewe, tutazungumzaje na aliye bado ni mtoto mchanga kitandani huyu, tutazungumza naye vipi? Kama vile wewe utakavyomuuliza mkeo, basi watu pia wakawa wanamuuliza Mariamu maswali kama haya, tutazungumzaje na huyu bado ni mtoto mdogo, ataweza kuzungumza kweli huyu? Basi pale pale qala, alisema Nabii Isa akiwa yeye bado ni mtoto wa siku moja, bado ni mtoto mchanga. Nabii Isa yuwasema kwenye kitanda pale, inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitab, amenipatia mimi kitabu, yani Injil. Wajaalani nabiya, na amenifanya kuwa nabii. Kwa hivyo sisi Waislamu tunampenda sana Nabii Isa, na katika nguzo za imani ambazo ni sita, mojawapo lazima Muislamu aamini manabii. Na katika hao manabii ambao tunawaamini, mojawapo ni Nabii Isa, na kama vile wanavyosema ndugu zetu wa Kristo Bwana Yesu. Kwa hivyo huyo tunamwamini kama nabii wa Mwenyezi Mungu, katumwa kwa Bani Israeli. Sasa Waislamu, ikawa watu wanamsikiliza Nabii Isa anazungumza. Nabii Isa ni mtoto mchanga, anasema inni Abdullah atani alkitab waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Haya ni maneno alisema Nabii Isa akiwa bado ni mtoto mchanga. Ndugu zangu Waislamu, miujiza ya Nabii Isa, miujiza yake ya kwanza alizungumza kama yeye bado ni mtoto mchanga. Miujiza yake ya kwanza Nabii Isa. Na miujiza Nabii Isa hayakuishia hapa, inaendelea, yuko na miujiza mingi sana. Nabii Isa alipokuwa akicheza na watoto wenzake, yeye alikuwa ana uwezo wa kumwambia mtu ama mtoto mwenzake ya kwamba nenda nyumbani, mama yako amekupikia chakula kadha na kadha na kadha, nenda nyumbani. Yule mtoto akifika nyumbani anamwambia mama, mama, hebu nipatie chakula changu kadha na kadha, mfano wake. Sasa mama anashtuka, nani kakwambia wewe? Nani amekwambia mimi nimepika chakula hiki?
Mtoto anasema katuambia Isa, katuambia Isa, katuambia Isa. Na ukila chakula, ukija mbele Nabii Isa, Nabii Isa anakwambia wewe umetoka kula chakula kadhaa. Hebu nitoe mfano, wewe umetoka kula pilau. Ukila pilau ukija anakwambia Isa, wewe umetoka kula pilau. Wacha nitoe chakula chengine mfano wake, manake pilau huenda hata mtu akaleta hoja hapa ya kwamba pilau mtu akila utajua.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب،
ونزرع الحق في كل رحاب، لنحصد النور ونجلو الضباب، لنحصد النور ونجلو الضباب. الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
والطير يغني من غير قيود، في كل سماء والحق يسود، في كل سماء والحق يسود.
الله الله أكبر،
الله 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 أكبر،
لا إله إلا الله،